Tumekuja hapa kwa sababu hatutaki guesswork. Si mnajua guesswork? Ile pata potea. Hatutaki karata ya pata potea. Hatutaki kucheza kamari na maisha ya watu. Tunataka tukubaliane ili tukipanga mambo ya serikali tarehe inayofuata baada ya uchaguzi, tunajua Nyandarua tunaanza na hapa, tukimaliza tunaenda na hapa, tukimaliza tunaenda na hapa. Baada ya mwaka moja tunarudi tena hapa, tunakuja kukubaliana. Ile tulikubaliana wakati tulikuwa pale Olbolosat imefika wapi? Baada ya mwaka ingine turudi, baada ya mwaka ingine turudi. Ndio baada ya miaka 5 tujue kama ile tulikubaliana tumetimiza, na kama hatujatimiza tutafute watu wengine wa kuongoza. Wale ambao wanaongoza watakuwa wameshindwa. Tukiwa tumepita mtihani, mtupatie nafasi nyingine. Ndio? Nyinyi ndio kusahihisha. Mtajua kama kazi imefanyika ama bado. So tumefika hapa leo kwa sababu tulikubaliana. Kwa sababu sote tunakubaliana lazima tubadilishe siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya muda mrefu, nataka msikize watu wa Nyandarua. Siasa ya Kenya muda mrefu imekuwa ni siasa ya viongozi na ile vyeo watapata na ile mamlaka watagawana. Pale kwa hiyo equation hakuna mwananchi. Sijui kama mnaelewana. So tumesema safari hii tunataka tubadilishe hii siasa iwe katika ile equation kuwe na mwananchi kwanza na mahitaji yake na mipango yake na vile maisha itabadilika. Ndio wakati tukienda tukipiga kura, yule ambaye unampigia kura apate kiti, lakini wewe usitoke bure. Ama kwa sababu siasa ni maslahi. Siasa si mapenzi, siasa ni maslahi.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.